Mtazamaji wa Faruku Online TV, haya ni maandamano ya baadhi ya wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa wilaya hii ya Mtwara mjini, ambapo leo hii mapema kabisa wanachama hawa wameweza kuwasili uwanja wa ndege hapa mkoani Mtwara kumlaki na kumpokea mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Mtwara mjini Dr. Joel Nanauka. Mapokezi haya pia yaliweza kutembea mpaka ofisi za CCM na kisha baadaye kumsindikiza na kwenda kuchukua fomu ya uteuzi wa nafasi ya ubunge. Joel Nanauka pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na kuwasalimia wananchi wa eneo hilo, huku akieleza kwamba kwa hivi sasa kuacha makundi na baadaye basi kuweza kujenga Chama cha Mapinduzi hasa kwa wilaya hii ya Mtwara mjini.
Jambo la kwanza ambalo nataka kusema, wakati majina yanakwenda kwenye vikao, kuna watu walikuwa ni timu Joeli, ila jina liliporudi sasa hivi sisi ni timu CCM. Kwa natumia fursa hii kuwaomba na kuwasihi watu wote katika makundi yetu. Kama mlivyoona wako ambao tuligombea nao, lakini leo wako hapa mbele wananisapoti, tuko pamoja. Siamini katika siasa za chuki, siamini katika siasa za migawanyiko, siamini katika siasa za ugomvi. Naamini tulishindana kwa hoja. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akafanya alichokitaka. Sasa tuna gari moja, tunasafiri pamoja, sisi wote ni watoto wa Mama Samia na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia dakika hii naomba nitoe wito, popote tutakapokutana kuzungumza, kwenye matawi, kwenye mabalozi, kwenye kata, kwenye magrupu ya WhatsApp, tunakwenda na timu CCM jimbo la Mtwara mjini. Naomba nitoe wito kwa vijana. Najua chama kinategemea sana vijana kama tanuru. Naomba tufanye kazi tunakoelekea. Baada ya taratibu zote kukamilika, tutaingia kwenye uchaguzi. Vijana, Mama Samia anatutegemea kumtafutia kura Akina mama mlioko hapa, Mama Samia anatutegemea kumtafutia kura.
Kabisa.
Wazee wa Mtwara, nawapenda, nawategemea na nategemea hekima yenu. Tuungane kukitafutia Chama cha Mapinduzi kura, tuungane kumtafutia mgombea wa urais, mgombea wa ubunge pamoja na madiwani. Mwisho kabisa, naomba niseme hivi. Kazi iliyoko mbele yetu hakuna mtu mmoja anaweza kuifanya. Ninajua hamnishangilii mimi tu. Mnashangilia chama, mnashangilia matumaini mlionayo ya Chama cha Mapinduzi. Shangwe zenu ni matumaini ya afya zinazokuja, elimu, barabara na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninatambua kwamba sio mimi ila ni sisi. Na lugha yetu kuanzia leo, Chama cha Mapinduzi mbele, ili tupate ushindi tutakapofika kwenye kampeni.
Kwa ngazi ya wilaya, mkoa na hasa taifa ambao wamefanya uteuzi wa kunirudisha jina langu kama mteule wa mgombea wa ubunge jimbo la Mtwara mjini. Ninaamini kwamba wamefanya hivyo kwa sababu na wao wamesikia kile ambacho wananchi hasa wanachama Chama cha Mapinduzi walivyokuwa wamenichagua kupitia kura za maoni. Tutarajie nini? Ninaamini kwamba wanamtwara wana matarajio na matarajio yao yako katika mambo ya msingi ambayo yameainishwa vizuri sana kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako masuala yanayohusu huduma za kijamii kama vile elimu, afya, yako mambo ya kimiundo mbinu. Kwa hiyo mimi kama mgombea, kazi yangu ya kwanza ni kwa tafsiri ilani ya kitaifa katika jimbo langu. Na yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa, nafikiri muda ukifika tutaeleza kwa mapana, lakini yapo yametajwa maalum kabisa kwa ajili ya jimbo la Mtwara mjini. Lakini ya pili ni kutumia nafasi yangu nitakayoipata Mwenyezi Mungu akinijalia kama mbunge, kuona namna gani nakuwa daraja kati ya wananchi pamoja na mahitaji ambayo yanayo. Ninaamini shangwe unazosikia, furaha unayoisikia, hawashangilii mtu, wanashangilia kile wanachokitarajia kukipata pia. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kuyafahamu ya matarajio ambayo nimeyafuatilia na nimeyajua, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba sasa nayatekeleza kwa vitendo pia. Kwanza kuna sera za kitaifa, lakini pia kuna sera za mtu mmoja mmoja. Kwa shughuli zangu za kijamii nimehusika zaidi kwenye kuwasaidia wananchi kujijenga kiuchumi na kujikwamua pia, hasa kujiongezea kipato. Ninaamini Mtwara ni mji wenye rasilimali nyingi sana.
Na ndio maana hata kihistoria unaweza ukaona kwamba ni kati ya miji ya kale sana Tanzania, kwa sababu Waingereza, Wajerumani waliamini kwamba ni mji ambao una manufaa makubwa. Tuna rasilimali nyingi zingine za asili kama vile bahari, na sasa dunia nzima inazungumza juu ya blue economy, inazungumza juu ya uchumi wa bahari. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni eneo mojawapo ambalo lazima liwekewe mkazo katika kuwasaidia wananchi wetu pia. Lakini yako makundi maalum ambayo nikiangalia nafikiri yana umuhimu kuyazingatia. Kwa mfano akina mama ambao ni asilimia 52 ya jimbo letu, ninaamini wanahitaji program maalum. Akina mama wa Mtwara wanafanya kazi kubwa sana, wanajituma, wanajitolea, lakini naamini yako mambo ambayo wanatakiwa kusaidiwa kwa namna moja ili kuwaongezea kasi. Kwa hiyo nikiangalia mipango ya kiserikali na natarajia nitaitafsiri kwa jimbo ambalo tupo, lakini pia na mimi nitatumia uzoefu wangu pia kuona namna gani nainua uchumi na kipato cha mtu mmoja mmoja. Yeah.
Habari kwa ujumla, asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Mr. Ben Chacha, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ufukoni na mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Mtwara mjini.
CCM oye! Mtwara mjini oye!
Kwa maswali yenu, kwa maana matarajio nilionayo kwa mgombea wetu, tarajio langu la kwanza ni kuhakikisha mgombea wetu anaipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili Chama cha Mapinduzi kipate ushindi mkubwa kwa kura za ubunge, kura za Mheshimiwa Rais na madiwani wote 18 wa Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu la Mtwara mjini, tupate kuongoza kwa madiwani wote 18 kwenye kata zetu.
Mheshimiwa mgombea wetu wa ubunge tayari ameshatumia mahojiano na ndugu waandishi wa habari. Sasa tunakuomba DJ,
Pili, mbunge wetu ni kijana kama mnavyomuona, msomi, daktari.
Baada ya mheshimiwa mbunge wetu kuondoka, tutaomba sasa uwarejeshe sasa watu wetu
Matumaini yangu atatuunganisha wana Mtwara na wana CCM wote, tutazungumza lugha moja.
Hatuna sambamba na hilo, wagombea wa nafasi ya udiwani kutoka
Ukilingana, ukifuatilia hotuba aliyoitoa unamuona kabisa ni mtu ana kiu ya maendeleo ndani ya jimbo hili, ana kiu ya kuunganisha wana Mtwara kwa ujumla.
kabla ya kwenda mkoani, mnaombwa ofisi ya UWT wilaya.
Tuzungumze lugha moja kuhakikisha jimbo letu linapata maendeleo makubwa kwa vijana, wanawake, wazee, kwa kila sekta.
Kwa hiyo msitoke bila kuiona ofisi ya katibu wa UWT wilaya. Basi
Anaitwa Salome Viane Nambua, ni mjumbe kamati ya utekelezaji wazazi na pia ni mbaraza. Tunafurahi sana wanamtwara kumpata Dr. Joel kwa sababu matamanio yetu yalikuwa makubwa sana kumpata mtu ambaye ataweza kuongoza hii wilaya yetu ya mkoa wa Mtwara mjini. Tunamshukuru sana Mungu na tunamuomba aendelee kumpambania Joel aweze kusimamia vipaumbele vyake, asitetereke, asiumbishwe, yani afanye kazi. Na tunamwombea pia Rais Samia kura za ushindi za kutosha. Wanamtwara tupo na Samia, wanamtwara tuko na Dr. Joel na wabunge wote wa Mtwara waliochaguliwa kwa kura za vishindo vingi. Nashukuru sana.
Asante ndugu mwandishi. Mimi si mwanachama tu, kwa majina naitwa Aisha Ngomeke, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mtwara, lakini pia ni mjumbe wa baraza ya UWT mkoa wa Mtwara pia.
ukumbi umetakabidhiwa mtoto wetu wa kata, lakini vile vile mabaraza yote ya Chama cha Mapinduzi kuanzia baraza la vijana watakuwepo kwenye kikao hicho, baraza la wakina mama watakuwepo kwenye kikao hicho, pamoja na baraza la wazazi.
Matumaini ni makubwa sana ya Chama cha Mapinduzi, kama ambavyo vikao kutoka ngazi ya taifa, mkoa na wilaya viliamua na vilimwamini Joel Nanauka kwamba itakuwa ni tumaini na ni mapinduzi makubwa sana katika jimbo la Mtwara mjini.
Kwa hiyo itakuwa ni halmashauri kuu ya wilaya, baraza la vijana, baraza la wanawake na baraza la wazazi wilaya ya Mtwara mjini.
Tumefikia tamati juu ya taarifa hiyo, mtazamaji wa Faruku Online TV. Mimi naitwa Faruku Mwanangonya na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.